Kuishukuru sana serikali kwa kutoa kadi za msamaha wa matibabu kwa wazee. Hata hivyo, pamoja na nia njema hii ya serikali yako tukufu, wazee tumekuwa tukipata changamoto kadhaa kila tunapokwenda katika matibabu hospitalini. Kwa ridhaa yako, napenda kuzitaja baadhi. Kwanza, wazee hatupati baadhi ya vipimo na dawa tukifika hospitalini. Hivyo tunaomba wazee tunapokwenda hospitalini tupate vipimo vyote stahiki pamoja na dawa kwa kadri ya magonjwa yanayotusibu. Pili, kadi za msamaha wa matibabu tulizopewa na halmashauri zetu na mkoa kwa ujumla, wazee hazituruhusu kupata tiba kwenye hospitali za rufaa na za kikanda na za kitaifa, ikiwemo hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Hivyo tunaomba wigo wa matibabu kwa wazee wenye kadi za msamaha upanuliwe kwenye hizo hospitali za rufaa na kikanda katika nchi nzima, ikiwezekana na hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili.
Serikali unayoiongoza ya awamu ya sita inaendelea kutoa kipaumbele katika utoaji wa huduma kwa wazee, na kipaumbele hiki tutaisimamia kwa kasi kubwa sana, ikiwa ni kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025 na mpango wa pili wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa mwaka 2016-17 mpaka 2020-21 mwaka huu. Miongozo mbalimbali imeainisha dhamira ya serikali katika kuboresha utoaji wa huduma. Na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umekuwa mstari wa mbele kila unaposimama, na kumbuka unasema kwamba tuzingatie sana masuala ya wazee na watoto na wanawake na vijana katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Rais,